Wanaendeleza kampeni za kujipigia debe katika kaunti hiyo, na mwenzangu Tobias Chanji anafuatilia ziara hiyo, na tuungane naye moja kwa moja atupe taswira kamili ya jinsi matukio yanavyoendelea katika kaunti ya Mombasa. Chanji, iwapo unanipata, tupe kina cha taarifa hiyo.
Naam, juma moja tu baada ya mwaniaji wa urais kupitia chama cha muungano wa Azimio Raila Odinga kukita kambi katika eneo la Pwani kwa siku nne kupiga kampeni zake, ni zamu sasa ya upande wa Kenya Kwanza ukiongoza naye kinara ambaye na naibu rais William Ruto. Hii leo watakuwa na kongamano la kiuchumi katika kaunti ya Taita Taveta, kisha baadaye watakuwa na mikutano miwili ya hadhara katika maeneo ya Kinango na vilevile eneo bunge la Lungalunga. Ni ziara siku nne na ambayo pia watu watakuwa wanaangalia kwa makini sana, haswa katika kaunti mbili, kaunti za Kilifi na kaunti za Kwale, ambapo watakuwa wanapiga darubini sana kufuatia kuungana na kile chama cha Pamoja African Alliance au PA chake gavana wa Kilifi Amason Kingi, kwani katika siku za hivi karibuni tumeona cheche za majibizano tu baina ya wale wanasiasa wanaoegemea chama cha UDA na wale wa PA, ambapo katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa amesema kuwa Kilifi ni kaunti ni ngome ya UDA, huku wale wa PA vile vile wakisema kuwa ni ngome yao. Nakumbuka kuwa hiyo jana akiwa katika eneo la kati tumeona kuwa naibu rais amekuwa akipigia debe sana kile chama cha UDA, na hivyo wengi watakuwa wakiangalia kwa makini sana kuhusiana na siasa ambazo zitakuwa zinapigwa katika kaunti ya Kilifi, kwani anatarajiwa kuzuru Kilifi hiyo kesho baada ya kuwa na kongamano la kiuchumi katika kaunti ya Mombasa na vile vile kuwa na mikutano ya hadhara katika maeneo hayo ya Kilifi. Na kumbuka kuwa kinyang'anyiro katika Kilifi katika Kenya Kwanza kitakuwa baina ya Aisha Jumwa na George Kithi akiegemea ule upande wa PA. Vile vile katika kaunti ya Kwale tutakuwa tunatazamia sana kwa makini hii leo iwapo kutakuwa na mtafaruku wote baina ya naibu gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Fatuma Achani, ambao atakuwa anamenyana vile vile na yule atakuwa anapeperusha bendera ya PA ambaye si mwingine ila ni Lulunganzi Chai. Atakuwa vile vile katika kaunti ya Kwale baada ya leo siku ya Alhamisi, ambapo atakuwa na kongamano la kiuchumi katika kaunti hiyo ya Kwale, na baadaye kuwa na mikutano ya hadhara mitatu katika kaunti ya Mombasa, kisha atatamatisha siku ya Ijumaa ambapo atakuwa na mkutano au kongamano la kiuchumi katika kaunti ya Kilifi na kuwa na mikutano katika kaunti za Lamu na Tana River. Na ukiangalia kimakini katika labda orodha ya sehemu ambazo atakuwa anatembea kidogo, tunakuwa wana Kenya Kwanza wamebadilisha jinsi wamekuwa wakifanya mambo au kampeni katika eneo hili, ambapo mara nyingi wamekuwa wakifanya tu mikutano ya hadhara, lakini kwa sasa tunakuwa wakifanya mkutano au kongamano la kiuchumi katika kaunti moja, wanakuwa na mikutano ya hadhara katika kaunti nyingine. Hivi sasa tunaelekea katika eneo la Vigurungani, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, ambapo mkutano wake wa kwanza wa hadhara utafanyika punde tu atakapowasili akitoka maeneo ya Taita Taveta.
Asante sana Tobias Chanji. Kama ameweza kutueleza ni kwamba